Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Unapomkuta amejilaza tu, roho ya huruma inakujia. Jinsi anavyovuta pumzi kwa tabu na kuvivuta viungo vyake, miguu na mikono kwa shida. Wazazi wake wamemkatia matumaini. Binafsi nilipombeba niliona tumaini kwenye macho yake. Nilipomshika na kucheza naye niliona tabasamu lake, uchangamfu wake na moyo wenye matumaini. Anaitwa Nafisa Moiz. Ana mwaka mmoja na miezi 5. Anasumbuliwa na ugonjwa wa Spinal Muscular Atrophy unaoshambulia misuli ya mwili, inakuwa dhaifu, yaani inadhoofika kiasi kwamba hawezi kukaa, kula wala kujisogeza. Malaika huyu anavuta hewa kwa shida, tena kwa msaada wa kutumia tumbo. Ili apone na kuishi kama mimi na wewe, anahitaji kuchoma sindano ambayo gharama yake ni dola milioni 1.800,000, sawa na bilioni 4.5. Asipochoma sindano hiyo, basi anaweza kufariki kabla ya kufika miaka 2. Baba ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura, ila kwa hili amenyoosha mikono. Mama ni daktari pia, ila ameacha kazi ili amlee mtoto. Uhai wa mtoto Nafisa sasa unategemea huruma ya Watanzania, na kwa sasa kinachompa uhai huu unaouona ni dawa ambayo chupa moja inauzwa zaidi ya milioni 16 na inatumika kwa mwezi mmoja tu. Karibu kwenye ripoti za Ayo TV.
Nafisa ana ugonjwa nadra inaitwa Spinal Muscular Atrophy, na hiyo ugonjwa inaathiri misuli ya binadamu. Mpaka sasa hivi mtoto wangu hawezi kutembea, upumuaji wake ina shida, na kuna dawa moja inahitajika ambapo gharama yake ni milioni 1.8 wa dollars.
Na unaweza ukatuelezea labda tatizo lilimwanza lini?
Amezaliwa nacho na hiyo tatizo, ni kama genetic disease. Yaani watoto kama hawa wanazaliwa nacho na hiyo tatizo, na mara nyingi inaathiri misuli yake, ndio maana mpaka sasa hivi hawezi kutembea.
Umri wake na umri wa miezi mingapi?
Ana mwaka moja na miezi 5, na kwenye miezi 5 inayokuja tunahitaji dawa hiyo ambapo itamsaidia kutembea na ataishi maisha ya kawaida.
Kwa hiyo ni kwamba akipata hiyo dawa anaweza kapona na vitu vingine vikaendelea kama kawaida.
Ndiyo,
Na labda ikitokea sasa hajafanikiwa, nini kinaweza kutokea?
hataweza kutembea na kuna uwezekano hataishi, anaweza kufa pia.
Na labda wewe ni daktari pia, labda ugonjwa unasababishwa na nini sana? Au nini kinaweza kuwa ndo chanzo?
Mara nyingi tunaita ni gene au genetic. Sawa. Genetic ni kama labda imetoka kwa mama na baba, na hivi ndio imetokea, ni kama kigenetic tuseme kwa lugha ya taalam.
Na una watoto wangapi wewe?
Wawili.
Na yeye ndo akiwa wa pili.
Yeah.
Na labda tatizo kama hili kwenye familia au ukoo lishawahi kujitokeza?
Haijatokea kwa familia yangu, ndio maana nashangaa kwamba kwa nini imetokea kwangu.
Na labda yeye mkiwa mnamuona akiwa hapa anakuwa anafanya fanya nini au nini sana sana anakifanya?
Mara nyingi anapata tatizo la kupumua. Yaani ukiona upumuaji wake ina shida sana. Yaani mara nyingi makamasi kanatoka kwenye pua, Upumuaji wa kifua pia haifanyi kazi vizuri, na mara nyingi anaweza kupata pneumonia. Akipata pneumonia analazwa ICU, na pia yani kuna hatari ya kwamba atapoteza maisha yake.
Nimeona kwenye pua kama mmewekea hii mrija. Ile ni kwa ajili ya nini?
Mrija ni kwa ajili ya chakula, hawezi kula chakula au kumeza hiyo chakula. Hana ile nguvu. Misuli ya kumeza chakula hata ile haina nguvu, na ndio maana hawezi kumeza chakula.
Na mama yake yuko wapi?
Mama yake yupo hapa hapa Dar es Salaam, ni dentist, ni daktari wa meno, lakini ameacha kazi yake kwa sababu kumlea mtoto.
Okay. Na amesema inahitajika dola milioni 1,800,000 ambao ni kama shilingi ngapi ya Kitanzania hivi?
Bilioni 4.5 wa Tanzania. Yeah.
Na mpaka sasa labda mmefikia wapi?
Mpaka sasa hivi tumefika dola 800, I mean dola 800,000 tumefika mpaka sasa hivi, na tunahitaji milioni 1 wa dola,
Kwa bado milioni 1 kabisa.
ambapo ni sawasawa na bilioni 2.5. Mi naamini kwamba Watanzania wakichangia hata 5,000 au 10,000 kila moja, wakichangia hiyo hela tutaweza kufika. Tuko kama milioni 68 hivi. Kwa nini hatuwezi kufika? Kwa nini hatuwezi kumwokoa maisha ya mtoto wangu?
Na labda umejaribu kuwasiliana na watu wengine, nikimaanisha wa serikali, kuangalia kama kuna namna moja ama nyingine wanaweza kukusaidia.
Juzi kati kama mwezi 3 iliyopita tulikuwa na kampeni inaitwa 3,000 campaign, na tulijaribu, tumepigiwa na waziri naibu, tumepigiwa na watu wa serikali, lakini nimeona kama kimya sasa hivi, hatuna msaada yote.
Na mtu akitaka kuwafikia sasa, mtu akitaka kuchangia, ni njia zipi ambazo anaweza akatoa kile ambacho anacho?
Kwa Tanzania tunatumia Airtel Lipa Namba na kuna namba ya kampeni yake. Namba ya M-Pesa ni 0753919661, na jina itatokea Sakina, ambapo ni jina la mama yake. Yeah.
Na namba nyingine ambazo zipo account?
Namba nyingine ni Airtel Lipa Namba kwa jina la mchango wa Nafisa ni 5806805. Account number ya benki ni ya Diamond Trust Bank, ambapo account number ni 5289770001. Hiyo ndo namba yake ya benki na jina inatokea Nafisa Moiz Adamji, jina la benki ya account la benki. Kwa hapa yani nahitaji jamii nzima ya Tanzania. Nahitaji watu ambapo wanafanya kazi kwenye ofisi au kampuni za ofisi wanichangie mtoto wangu. Najua kabisa kwamba mnaweza, na ukituchangia Mungu anatuona na hivi tutafika tu.